Hii ilikuwa ni video ambayo Zuchu alikuwa anatoka anafanya mazoezi ndani ya hospitali akiwa na Diamond Platnumz muda mchache baada ya yeye kuweza kujifungua kwa njia ya operation. Of course imekuwa ni one of the exciting news na watu wamefurahia sana, lakini pia imekuwa ni taarifa ambayo imekuja na majonzi, machozi I mean, sio majonzi, machozi kwa namna fulani hivi, especially kwa watu wa karibu wa Zuchu akiwemo mama yake na Zuchu. Sasa kuna hili moja ambalo nimeona linazungumziwa sana, limezungumziwa sana kiasi kwamba limezua taharuki, licha ya kwamba mama yake na Zuchu alikuwa haamini, lakini pia kuna hili lingine ambalo limezungumzwa sana. Nataka nishare naye hapa alafu niambie kwamba una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa, hususan baada ya hii video kusambaa ya Zuchu akiwa anafanyishwa mazoezi na Diamond Platnumz ya kutembea. Tunafahamu kama kawaida kwa mama mjamzito aliyetoka kujifungua kwa operation huwa inakuwa kama hivi. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Tuanze moja kwa moja ukapate kufahamu kweli wa hiki ambacho mimi nataka kushare naye hapa, alafu uje kuniambia maoni yako ni yapi. Kumbuka hii video naileta hapa sio kwa ubaya jamani, sio kwa ubaya. So unavyoenda kusikia kinachoenda kuzungumza hapa, isionekane kama vile kuna mtu ambaye pengine nimemtarget kumsema vibaya. Lakini point ya msingi kabisa, hakikisha umeshow love kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho. Sasa wakati unaiona hiyo video inasambaa, nilipata wasaa pia wa kupitia maoni ya watu mbalimbali wanaompongeza Zuchu, wengine wakionekana kufurahi mpaka kutoa machozi, lakini pia mmoja wa watu ambao walionyesha mpaka haamini kwamba kweli imekuwa ni mamake na Zuchu kiukweli. Najua mamake na Zuchu ni mwepesi sana, chozi lazima limdondoke kwa sababu hakutegemea, lakini ni kwa sababu furaha imepitiliza. Sasa kitu kikubwa kilichokuwa kinazungumzwa kwenye hili swala baada ya video ya Zuchu kusambaa ni issue zima ya kuingiziwa Wema. Sijui kwa nini Wema anakuwa included sana kwenye hii kitu, lakini mimi sijui, ila ngoja tu ni share kama ilivyo, ila nisinukuliwe vibaya jamani, mimi naiweka kama ambavyo nimeweza kuiona. Mashabiki wengi sana kwenye comment section wanasema kwamba Wema Sepetu alijifungua kwa operation, Zuchu amejifungua kwa operation the same. Lakini ukimwangalia Zuchu muda mfupi baada ya kujifungua, mwendo ni kama huu hapa hivi. Hii ni kama wanawake wengine wote ambao waga inakuwa. Ilikuwa tofauti kwa Wema Sepetu, na wengine wakasema kwamba kwa sababu Wema Sepetu ana pesa, kwa hiyo alijifungulia kwenye hospitali ambazo huduma ilikuwa nzuri kabisa, lakini Zuchu ana pesa pia. Wengine wanasema kwamba Wema Sepetu ni kama vile aliwazunguka watu, yani kuna kitu itakuwa amewaficha watu kuambia ukweli, lakini haikuwa kama ilivyokuwa kwa Zuchu. Na anasema kwamba mwanamke at least lazima kuna kitu kinabadilika. Ukimwangalia Zuchu unaona pua imebadilika, unaangalia unaona sura kabisa imebadilika, yani amekuwa ni mtu fulani hivi abuju buju kama mama yake fulani hivi. So watu wanasema kwamba Wema Sepetu itabidi atuambie ukweli kwamba nini ambacho alikifanya. Jamani, mimi nawaachia maoni, I mean nawaachia uwanja kwenye comment section hapo, tuambieni mnadhani hiki ambacho nakizungumza watu kuhusiana na Wema ni sahihi au pengine wanyamaze wamwache kila mmoja anakuwa na namna yake ya kujifungua. Tuambie kwenye sehemu ya comment, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.